Asifiwe. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa ajabu. Hakika siku ya leo ametubariki, tumeweza kuona siku nyingine njema. Yeye yu pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Tufurahie kwa kuwa hakika atazidi kutenda mema, atazidi kutenda maajabu ndani yetu, nasi tukiendelea kumwamini, hakika tutamuona katika njia zetu zote. Bwana apewe sifa. Ni Mungu wetu ambaye ni wa karibu, anatupenda na upendo wa ajabu. Kwa hivyo katika yote tunayopitia, ndugu na dada, usisahau kwamba yeye yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo tuwe tukimfurahia kila wakati, hata kuonekana ni kama kumeharibika namna gani, jua kwamba yeye yu pamoja nawe. Hebu siku ya leo ndugu na dada, tukaingia katika kitabu cha Alawi hapo 14, tusomee kuanzia 1. Bado Mungu akinena na Musa.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, watho wa mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mangũ mũthenya ũrĩa ekũninwo ng'ũki nĩguo ũyũ, atĩ mũndũ ũcio nĩ gũtwarwo agatwarwo kwĩ mũthĩnjĩri-Ngai. Nake mũthĩnjĩri-Ngai oimagare oime kĩraaro-inĩ amũbaare. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrwarĩte mangũ angĩkorwo nĩahonete mũrimũ ũcio wa mangũ-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai athane atĩ tũnyamũ twĩrĩ twa mathagu tũtheru tũrĩ muoyo tuoywo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũninwo ng'ũki, o na kamũtĩ ka mũtarakwa na karigi ka rangi wa gakarakũ na mũthobi. Ningĩ mũthĩnjĩri-Ngai athane atĩ kanyamũ kamwe gatuo gathĩnjwo, kanyamũ kamwe gatuo gathĩnjwo kanĩrĩrio na nyũngũ ĩ maĩ ma mũtahano thĩinĩ matahĩtwo handũ megũtherera. Nako kanyamũ kau kangĩ karĩ muoyo akoe, na oe kamũtĩ kau ka mũtarakwa na karigi kau ka rangi wa gakarakũ na mũthobi ũcio acitobokie thakame-inĩ ya kanyamũ kau gathĩnjirwo kanĩrĩrio na kanyũngũ ĩyo ĩ maĩ ma mũtahano. Nake aminjaminjĩrie mũndũ ũcio ũkũninwo ng'ũki wa mangũ thakame ĩyo maita mũgwanja, na acoke atue atĩ nĩathirwo nĩ ng'ũki. Nako kanyamũ kau ke muoyo areke kombũke gethiĩre werũ. Nake mũndũ ũcio ũkũninwo ng'ũki athambie nguo ciake, na enjwo njuĩrĩ yothe na ethambe na maĩ, nake nĩakuonwo e mũtheru. Na thutha wa ũguo acoke atonye kĩraaro-inĩ, no rĩrĩ, agaikara mĩthenya mũgwanja na kũu nja ya hema yake ndakamĩtonye. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa mũgwanja enjwo njuĩrĩ yake yothe ĩninwo mũtwe o na nderu na njuĩrĩ ya maitho, naguo ũguo nĩ ta kuuga enjwo njuĩrĩ ĩrĩa arĩ nayo yothe, na acoke athambie nguo ciake na ethambe mwĩrĩ na maĩ, athirwo nĩ ng'ũki.
Hapa tunaona kuhusu hatua za utakaso wa mtu ambaye ameponywa ugonjwa wa ukoma. Kwa hivyo yule ambaye amepona, na sababu alikuwa ametupwa, alikuwa nje na sasa ni kuponywa, ameponywa. Sasa wanapatiwa njia za kumtakasa huyo mtu anapokuwa kurudishwa. Hakikisha Bwana akanena na Musa akamwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake. Ataletwa kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka nje ya marago, na kuhani ataangalia na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma. Kwa hivyo mwenye ukoma analetwa kwa kuhani. Kuhani naye anaambiwa ataenda nje ya kambi, kwa sababu kumbuka, huyu akona ukoma, haezi letwa katikati ya watu kwanza. Kwa hivyo ni kuhani atatoka nje, aende nje ya marago na angalie, na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, akiangalia na aone ukoma umepoa, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake anayetakaswa ndege wawili walio hai, ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo.
Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Maji ya mtoni, sababu wajua maji ya mtoni ndiyo inatumiwa ama ni maji safi. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ya kutumiwa, sio maji imekaa mahali pamoja. Kwa hivyo achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kwa hivyo ndege mmoja atachinjwa na yule ndege yuko hai pamoja na huyo mti ya hisopo, mti wa mwerezi, sufu nyekundu na hisopo itatiwa ndani ya hiyo damu ya huyo ndege aliyechinjwa. Atikisha huyo ndege aliye hai atamshika na huyo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyiza huyo anayetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anaambiwa kuhusu hiyo vile anafaa kufanya kumtakasa huyu mtu ambaye ameponywa, amepona kutoka kwa ugonjwa wa ukoma, ili naye arudishwe katika marago. Naye huyo aliyetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Baada ya hayo ataingia ndani ya marago, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7. Kisha siku ya 7 atanyoa nywele zote za kichwani mwake na ndevu zake na nyusi zake, yani eyebrows, nywele zake zote pia atazinyoa. Kisha atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa safi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kupewa, wanapewa njia ya yule mtu aliyekuwa na ukoma afanye nini sasa sababu amepona. Na tunaona vile anafaa kufanywa ili atakaswe, awe safi, arudi katikati ya watu wale wengine. Bwana asifiwe. Kumbuka alikuwa ametengwa sababu ya ukoma. Alikuwa amewekwa kando ya watu sababu ya ukoma. Hangejumuika na ndugu na dada zake sababu ako na ukoma. Hata mtu angempenda, hata mtu angekuwa rafiki yake, hangemuweka karibu sababu ndani yake ako na ukoma. Na sababu ya ukoma ilibidi atengwe na watu wale wengine, akae nje ya marago. Lakini sasa sababu amepona, tunaona sasa akirudishwa katika akirudishwa katika kwenye zizi. Hapa anatakaswa. Hapa kuhani anaambiwa vile atafanya ili huyu mtu atakaswe, awe safi, aweze kurudi na kujumuika pamoja na wale wengine. Bwana asifiwe. Na sasa ameambiwa hata nywele zake atanyoa, hata nguo ataosha. Bwana asifiwe. Na tunaona pia ameshanyunyiziwa damu kutoka kwa yule ndege ambayo alichinjwa. Na sasa ni kurudishwa, anarudishwa. Hebu tuendelee 10.
Ningĩ mũthenya wa ĩnana akoya tũtũrũme twĩrĩ tũtarĩ na kaũũgũ na kamwatĩ ka mwaka ũmwe gatarĩ na kaũũgũ, ona icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno wa gũtuĩka ihaki rĩa mũtu, itukanĩtio na maguta ona kabakũri kagima ka maguta. Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũkũmũtheria aige mũndũ ũcio ũgũtherio hamwe na indo icio mbere ya Jehova hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai acoke oe gatũrũme kamwe ga tũu akarute gatuĩke igongona rĩa mahĩtia hamwe na kabakũri kau ka maguta, acithũngũthie ituĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Ningĩ athĩnjĩre gatũrũme kau harĩa mathĩnjagĩra igongona rĩa mehia na ihaki rĩa njino nja ya handũ hau haamũre, nĩgũkorwo o ta ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩtwo gĩtuĩke igongona rĩa mehia gĩ kĩa mũthĩnjĩri-Ngai-rĩ, Ũguo noguo kĩu kĩa igongona rĩa mahĩtia gĩ gĩake, kĩu nĩ kĩamũre mũno mũno. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai oe thakame ĩmwe ya igongona rĩu rĩa mahĩtia, amĩkĩre mũthia-inĩ wa gũtũ kwa ũrĩo kwa mũndũ ũcio ũgũtherio, na mũthia-inĩ wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo, o na mũthia-inĩ wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ gwake kwa ũrĩo. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai acoke oe maguta mamwe marĩa me kabakũri kau, amaitĩrĩrie rũhĩ rwake we mwene ruo rwa ũmotho. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai atobokie kĩara gĩake kĩa muoroto gĩa guoko kwa ũrĩo maguta-inĩ macio me rũhĩ rwake rwa guoko kwa ũmotho, aminjaminje maguta macio na kĩara kĩu gĩake mbere ya Jehova maita 7.
Fika 20.
Namo maguta mamwe marĩa matigara rũhĩ, mũthĩnjĩri Ngai amahake mũthia wa gũtũ kwa ũrĩo kwa mũndũ ũcio ũgũtherio, na mũthia wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo, o na mũthia wa kĩara kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo, o na mũthia wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ gwake kwa ũrĩo, o hau thakame-inĩ ĩyo ya igongona rĩa mahĩtia. Ningĩ maguta marĩa matigara rũhĩ, mũthĩnjĩri Ngai amahake mũtwe wa mũndũ ũcio ũgũtherio, mũthĩnjĩri Ngai akĩmũhoroherie mbere ya Jehova. Nake mũthĩnjĩri Ngai acoke arute igongona rĩa mehia, ahoroherie mũndũ ũcio ũgũtherio nĩ ũndũ wa ng'ũki ĩrĩa enayo, na thutha wa ũguo athĩnje nyamũ ya ihaki rĩa njino. Nake mũthĩnjĩri Ngai arutĩre ihaki rĩa njino ona ihaki rĩa mũtu kĩgongona-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩmũhoroherie, nake mũndũ ũcio athirwo nĩ ng'ũki.
Ati sasa kisha siku ya 8 amekaa pale siku 7. Siku ya 8 anaambiwa atachukua wanakondoo wawili waume wakamilifu na mwanakondoo mmoja wa kike wa mwaka wa kwanza mkamilifu, na sehemu 3 za 10 za efa moja ya unga mwembamba. Hii kama labda kilo 4 hivi ya unga. Wa sadaka ya unga kuchanganywa na mafuta na logi moja ya mafuta. Hii ni kama milimita 300 hivi. Ni kama uchukue lita moja ugawane mara 3, hiyo sehemu moja. Bwana asifiwe. Na sasa achukue hiyo logi moja ya mafuta. Kisha kuhani atakayemtakasa atasimamisha huyo mtu anayetakaswa pamoja na vitu vile vyote mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Kumbuka yale mengine yalikuwa yakitendeka nje ya marago. Bwana apewe sifa. Lakini sasa baada ya hizi siku kupita mpaka siku ya 7 kupita siku ya 8, sasa tunaona akiletwa pale kwa hema, sababu mbeleni hangeruhusiwa kuja hata karibu na hema. Bwana apewe sifa. Lakini sasa analetwa pale hata mbele ya hema. Ati kuhani anayemtakasa atamsimamisha huyo mtu anayetakaswa pamoja na vitu vile vyote mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha kuhani atamshika mmoja katika hao wanakondoo waume na kumsongeza awe sadaka ya hatia pamoja na hiyo logi ya mafuta. Kisha atavitikisa kuwa ni sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja huyo mwanakondoo mahali hapo wachinjapo sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa ndani ya mahali patakatifu, kwa kuwa kama hivyo sadaka ya dhambi ilivyo ya kuhani, ni vivyo sadaka ya hatia ni takatifu sana. Kwa hivyo sasa atatoa sadaka pale mbele, ataingia ndani na kumchinja huyo mwanakondoo mahali wanachinja sadaka ya dhambi, na tunaambiwa kwamba hiyo sadaka ni takatifu. Ati kisha huyo kuhani atatoa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani atatia katika ncha ya sikio la kuume la huyo anayetakaswa, na katika chanda cha guma cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kwa hivyo kuhani atachukua damu, Aeke hapa kwa sikio la huyo mtu, aeke tena kwa kidole chake hichi cha gumba, na tena kwa the big toe ya the right foot, apake tena damu pale. Kisha kuhani atatoa katika hiyo logi ya mafuta na kuyamimina katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kwa hivyo ataweka kwa mkono wake wa kushoto, alafu atatia kidole cha mkono wa kuume kwa hiyo mafuta, naye atanyunyiza hayo mafuta ya kidole chake mara 7 mbele za Bwana. Na katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake atayatia katika ncha ya sikio ya kuume ya huyo anayetakaswa. Kwa hivyo akishatoa hiyo mafuta na mara 7, tena hiyo atapaka kwa masikio ya huyo jamaa na kidole chake cha mkono na tena kwa mguu. Ati katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake kuhani atayatia katika ncha ya sikio la kuume la huyo anayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume na kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki yaliyo katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa ya huyo anayetakaswa. Kwa hivyo ile imebaki kuhani ataiweka kwa kichwa ya huyo ambaye anatakaswa. Na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Kwa hivyo huyu mtu aliyekuwa na ukoma, haya yote yanafanywa ili akubalike tena katikati ya wana wa Israeli, apate kuwarudia ndugu zake, sababu kile kichafu kilikuwa ndani yake kimeondolewa. Bwana apewe sifa. Kile kilikuwa kimemchafua kimeondoka, na sababu kimeondolewa, sasa anaweza kurudishwa katikati ya wana wa Israeli, anaweza jumika pamoja na wale ambao ni wasafi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile kichafu kimetoka na sasa analetwa pale awe pamoja na ndugu zake tena. Kisha kuhani atasogeza sadaka ya dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa kwa sababu ya unajisi wake, kisha baadaye ataichinja sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo tunaona kuhani atasogeza sadaka ya dhambi na kufanya upatanisho. Bwana apewe sifa. Sasa mtu huyu amefanyiwa upatanisho, sasa amerudi. Huyo anayetakaswa kwa sababu ya unajisi wake, kisha baadaye ataichinja sadaka ya kuteketezwa. Kisha kuhani atasogeza hiyo sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga juu ya madhabahu, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mtu huyo mwishowe, baada ya kutoa hii sadaka yote, sasa atakuwa safi. Yeye tena sio wa kuachwa akae nje. Yeye sasa anaweza ruhusiwa, anaweza kukubalishwa arudi ndani, awe pamoja na wana wa Israeli. Kwa hivyo atafanyiwa upatanisho naye atakuwa safi. Hebu tuendelee kutoka 21.
Na rĩrĩ, angĩkorwo arĩ mũthĩni na atuĩke ndangĩhota kuona indo ta icio, hĩndĩ ĩyo nĩakoya gatũrũme kamwe gatuĩke igongona rĩa mahĩtia nĩguo gathũngũthio ga kũmũhoroheria, na gacunjĩ kamwe ga 10 ka eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta gatuĩke ihaki rĩa mũtu, na kabakũri kagima ka maguta, o na ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ tũtarĩ tũkũrũ, o ta ũrĩa angĩhota kuona, nako kamwe gatuĩke igongona rĩa mehia, nako karĩa kangĩ gatuĩke ihaki rĩa njino. Naguo mũthenya wa ĩnana agatũtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai kũu mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa gũtherio kũrĩa egũtherio. Nake mũthĩnjĩri Ngai oe gatũrũme kau ka igongona rĩa mahĩtia na kabakũri kau ka maguta, acithũngũthie ituĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Nake athĩnje gatũrũme kau ka igongona rĩa mahĩtia, acoke oe thakame ĩmwe ya igongona rĩa mahĩtia, amĩĩkĩre mũthia-inĩ wa gũtũ kwa ũrĩo kwa mũndũ ũcio ũgũtherio, o na kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo.
Umefika wapi? Jaribu ngoja kidogo. Aya, tena tunaona huyo aliyekuwa kitakaswa, tunaambiwa kisha kuhani ataisogeza hiyo sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga juu ya madhabahu.
Kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Kwa hivyo tunaona yule wa kwanza akifanywa safi na sasa anarudi. Na tunaambiwa tena kuhusu maskini ambaye haezi pata hiyo haezi kuwa na hiyo kondoo. Huyo wa kwanza tunaona akitakaswa na akirudishwa kwenye mkutano. Bwana apewe sifa. Na tunaona kile kilimfanya mchafu kimetoka. Sasa yeye anaweza rudi ajumuike pamoja na ndugu zake. Na tunaambiwa tena kwamba ni maskini naye hawezi kupata kiasi hicho, ndipo atatoa mwanakondoo mmoja. Kwa hivyo kama huyu mtu hawezi toa wawili, atatoa mmoja wa kiume awe sadaka ya hatia ya kutikiswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, na sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kwa sadaka ya unga, na logi ya mafuta, na hua wawili au makida wawili wa njiwa. Kwa hivyo aidha atoe doves wawili ama pigeons, very young pigeons. Bwana asifiwe. Atoe hao wawili kama awezavyo kuwapata. Huyo mmoja atakuwa sadaka ya dhambi na wa pili atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu ambaye hana mali tunaona kwamba anapatiwa njia yake ya kuweza kutoa sadaka. Na hata siku ya 8 ataletwa kwa kuhani mlangoni pa hema ya kukutania mbele za Bwana kwa ajili ya kutakaswa kwake. Na kuhani atamtoa huyo mwanakondoo wa sadaka ya hatia na hiyo logi ya mafuta, naye kuhani atavitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu hana mali, lakini bado Mungu anampatia njia ya kuweza kutoa sadaka sawa sawa na wale wengine wako na mali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama kuko na tofauti za kiuchumi kati ya hawa watu, huyu ni tajiri, huyu sio tajiri, sio kusema tajiri atasamehewa, atakubalishwa kurudi na maskini atafungiwa nje. La, tunaona akipewa njia pia ya kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Aliye na asiwe, wote watatakaswa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wale wasioweza kumudu matoleo tunaona wanapatiwa njia ya kuweza kutoa sadaka. Mungu anawaangalia ama anawalinda hata wale ambao hawana fedha. Bwana asifiwe. Na wote hawa tunaona mwishowe wanatakaswa. Na kutoka hapo tena kuendelea tunaona kwamba njia ya utakaso ni same tu na ile ingine ya yule ambaye alitoa wawili. Bwana apewe sifa. Tunaona hapa sasa from 24 sorry, from 23 tunaona tukiambiwa hata siku ya 8 ataletwa kwa kuhani. Kwa hivyo atakapoletwa kwa kuhani, sasa sadaka itaendelea kama ile ile tumesoma hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Na hawa watu wawili tunaona watakubalishwa kurudi katika kambi, watakubalishwa kurudi ndani ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Sababu already wameondolewa kile kilikuwa kimewatenganisha. Bwana asifiwe. Kama vile hata nasi siku ya leo tunaona dhambi itawafanya wengi waondolewe. Bwana asifiwe. Na wawekwe ya itora. Bwana apewe sifa. Na hiyo dhambi ikishaondolewa, huyo mtu anakuwa wa kurudi katika itora. Mimi sasa kiroho, Bwana apewe sifa. But physically tunaona hapa kuna hii ugonjwa ambao inafanya mtu atengwe na watu wao. Bwana asifiwe. Na mpaka ugonjwa iondoke ndio yule mtu anakubalishwa kurudi pale. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuendelee sasa from kutoka hapo itarudiwa tu tena. Hebu tuende sasa 33. Tuskip tu sasa mpaka 33. Sababu huyu bado huyu maskini njia yake ya kutakaswa itakuwa tu the same. Sasa tuingie hapo 33.
Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya bũrũri wa Kaanani, ũcio ndĩmũheaga ũtuĩke wanyu, na niĩ njĩkĩre mũrimũ wa mangũ thĩinĩ wa nyũmba ona ĩrĩkũ ya bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu rĩ, ũtuĩkĩte wanyu rĩ, mwene nyũmba ĩyo nĩagathiĩ he mũthĩnjĩri Ngai amwĩre atĩrĩ, nĩnguona taarĩ mũrimũ ũgĩte nyũmba yakwa. Nake mũthĩnjĩri Ngai athane atĩ indo ciothe irutwo nyũmba ĩyo, O mbere atanathiĩ kũrora mũrimũ ũcio, ĩtigwo ũtheri, nĩgetha indo ciothe iria irĩ nyũmba ĩyo itikagwatwo nĩ thahu. Na thutha wa ũguo mũthĩnjĩri-Ngai acoke atonye nyũmba ĩyo amĩrore, nake akĩrore mũrimũ ũcio, na atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo handũ harĩa mũrimũ ũcio ũrĩ nĩũthũkĩtie thingo cia nyũmba naho hagaikara tarĩ tũrima, natuo tũkorwo tũtariĩ ta tũhakĩtwo rangi ta wa nyeki nduru ona kana rangi mũtune, naguo mũrimũ ũcio ũkĩonwo ũkonagwo ta ũtonyete na thĩinĩ wa rũthingo ũkarũthũkia, mũthĩnjĩri-Ngai nĩoime nyũmba ĩyo athiĩ mũrango-inĩ wayo, acoke ahinge nyũmba ĩyo matukũ 7. Ningĩ mũthĩnjĩri-Ngai agacoka akĩmĩrore mĩthenya ĩyo 7 yathira, na atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ũngĩkorwo nĩ gũthea ũtheete thingo-inĩ cia nyũmba ĩyo, mũthĩnjĩri-Ngai athane atĩ andũ matharie mahiga hau mũrimũ ũcio ũrĩ.
Amen. Ngoja kidogo tuendelee hapo. Ati sasa tunaona from 33, Bwana akanena tena na Musa na Aaron na kuwaambia, hapo mtakapoingia nchi ya Kanaan ambayo nawapa kuwa ni milki yenu, nami nitakapotia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya milki yenu, ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Ndipo kuhani ataagiza kwamba watoe vyote vilivyomo nyumbani mbele ya kuhani, hajaingia ndani kuiangalia hilo pigo, ili kwamba vyote vilivyomo nyumbani visiwe kuwa unajisi. Kisha baadaye kuhani ataingia ndani ya nyumba hiyo aitazame. Kwa hivyo tunaona Mungu akiambia tena Musa ati mtakapoingia nchi ya Kanaan ambayo nawapa kuwa milki yenu, nami nitakapotia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya milki yenu. Kwa hivyo Bwana mwenyewe anasema yeye akitia pigo katika hiyo nyumba, basi mwenye nyumba aende na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa already ni kama Bwana anawaonyesha ya kwamba hatimaye watafika kule wanaenda, watajenga nyumba ya mawe na wataishi ndani yazo. Bwana asifiwe. Sababu hapa akiwanenea, anawanenea hawaishi kwa nyumba ya mawe, wako ndani ya hema, wako safarini, hawajafika. Kwa hivyo haya maneno Mungu anawanenea ni ya mahali wanaenda. Mkifika kule mnaenda na kuwe na hii imefanyika ndani ya nyumba, na hiyo nyumba Mungu ananena kuhusu ni nyumba ya mawe. Bwana asifiwe. Ni kama anaonyesha hamtaishi kwa hizi hema milele, mahali nawapeleka mtaishi kwa nyumba zenu za mawe. Bwana asifiwe. So already kuko na ufunuo ya kwamba mahali wanaenda kila mtu ataishi kwa nyumba ya mawe. Bwana asifiwe. Yaani already wameshabarikiwa na Mungu, lakini anawaambia mkifika huko, na ile shida anawapea ni shida ya kuishi kwa nyumba ya mawe, sio ya hema. Sababu ya hema ameshawaambia vile watafanya in case waone hii iko kwa nguo ama kitu kama hiyo. Lakini sasa anawaambia kuhusu kile watapata kule mbele, kuna utajiri wao kule. Bwana asifiwe. Na mkishafika kule, hivi ndivyo mtafanya. Mkiona hii imetendeka, fanyeni hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anawanenea hapo, lakini already anajua future yao, anajua mahali watafika, wanajua hata utajiri watakuwa nayo. Bwana asifiwe. Na hapa anawanenea na kuambia ati mtakapoingia nchi ya Kanaan ambayo nawapa ni milki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya milki yenu, ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Ndipo kuhani ataagiza kwamba watoe vyote vilivyomo nyumbani mbele ya kuhani, nyumbani mbele ya kuhani hajaingia ndani kuiangalia hilo pigo.
Ili kwamba vyote vilivyomo nyumbani visiwekwe kuwa unajisi. Kisha baadaye kuhani ataingia ndani ya nyumba hiyo aitazame. Kwa hivyo kuhani ana kila wanafunzi wa ile kazi kuhani watafanya kwa nyumba ya mawe ambao bado hata hawaishi ndani yayo. Bwana asifiwe. Ati sasa kuhani aingie kwa hiyo nyumba aiangalie, aangalie kama kuko na ukoma ndani ya hiyo nyumba. Aya, hebu soma 37.
Nake akĩrore mũrimũ ũcio, na atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo handũ harĩa mũrimũ ũcio ũrĩ nĩ ũthũkĩtie thingo cia nyũmba, naho hagaikara ta harĩ tũrima, natuo tũkorwo tũtariĩ ta tũhakĩtwo rangi ta wa nyeki nduru, ona kana rangi mũtune, naguo mũrimũ ũcio ũkĩonwo ũkonagwo ta ũtonyete na thĩinĩ wa rũthingo ũkarũthũkia, mũthĩnjĩri Ngai nĩ oime nyũmba ĩyo athiĩ mũrango-inĩ wayo, acoke ahinge nyũmba ĩyo matukũ 7. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai agacoka akamĩrore mĩthenya ĩyo 7 yathira, na atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ũngĩkorwo nĩ gũthea ũtheete thingo-inĩ cia nyũmba ĩyo, mũthĩnjĩri Ngai athane atĩ andũ matharie mahiga hau mũrimũ ũcio ũrĩ, mamaikie kĩara-inĩ na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra rĩu. Acoke aharithie thingo ciothe cia nyũmba ĩyo na hari mwena wa na thĩinĩ, athiũrũrũkie naguo tĩri wa hau haharĩtwo makaũita kĩara-inĩ na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra rĩu.
Amen. Naye ataliangalia hilo pigo. Kwa hivyo kuhani aingie kwa hiyo nyumba, aangalie hilo pigo. Na tazama, ikiwa pigo limo ndani ya ukuta za nyumba, nalo lina mashimo mashimo mashimo, rangi ya majani au mekundu, na kuonekana kuingia ndani kuliko ukuta, ndipo kuhani atatoka katika nyumba hiyo mpaka mlangoni pa nyumba na kuifunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Kwa hivyo tunaona kuhani aangalie, aingie na kuangalia kama kuna pigo kwa nyumba hiyo. Na hii pigo itakuwa akiangalia kwa ukuta aone kama kuko na mashimo mashimo, kuna rangi green, ni kama ukuta imeanza kuwa greenish in color, na imeanza kuwa kuna green na kuna red kwa ukuta, na inaonekana imeingia ndani, hiyo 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 rangi ni kama imeingia ndani sana ndani ya ukuta. Ati kuhani atatoka nje ya nyumba hiyo mpaka mlangoni pa nyumba na kufunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaonekana kuna aina fulani ya pigo ndani ya hiyo nyumba kwa sababu ya vile rangi ya ukuta imeanza kubadilika. Kumbuka hao hawajaishi kwa nyumba ya mawe na hawajui shida gani ziko pale, lakini Mungu anawaambia kuhusu ile shida wanaweza pata kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna pigo imeshuka na ukiangalia ukuta imeanza kuturn green, hiyo sio jambo nzuri. Ukiona ukuta imeanza kuwa ni kama na rangi ya red, hiyo sio jambo nzuri. Bwana apewe sifa. Na wengi wetu hata tunaishi siku ya leo mahali tunasema tumeenda shule tumesoma, na wengi wetu hata tukiona mambo kama haya sisi we ignore. Bwana asifiwe. Lakini hiyo sio jambo nzuri. Kumbuka kwamba kubadilika kwa rangi kwa ukuta inaweza sababishwa na mambo mengi. Bwana asifiwe. Kuna mambo mbalimbali inaweza kufanya ukuta kubadilika rangi, na hiyo mambo ambayo inaweza fanya ukuta ibadilike rangi, wakati mwingine inaweza kuwa pia ni mbaya kwa afya yako wewe ambao unaishi ndani ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Kuna ingine hata hufanya watu waanze kuwa na shida ya kupumua, kukohoa wakati wote, na ni ndani ya hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Sababu wengine wetu tukiangalia, ushaona hata kuna wakati kuna tuvitu twa black tunaweza anza kuwa kwa ukuta, mold inaanza kugrow pale, na watoto especially wale wako sensitive, unaona mtoto akiwa kwa nyumba kuna kahoma ambako akaishi. Bwana apewe sifa. Sababu ya vitu kama hizo, tunaona Israel already miaka hiyo ya zamani Mungu anawafunulia. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba hakika tunapomtegemea Mungu, tunapomfuata Mungu, yale anatufunulia ni zaidi hata ile imeshinda hata wale wanasayansi wako siku hiyo. Bwana asifiwe. Sababu Yeye anaelewa ni nini na anakuambia ukiona hii msikae kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Kuhani anaambiwa akiingia, funga hiyo nyumba, wacha siku 7 hiyo nyumba ifungwe, watu wasikae ndani. Bwana asifiwe. Lakini wengine wetu hatujui, sababu wengine hawajui, watakaa na wasielewe ni kwa nini kuna ugonjwa. Bwana asifiwe. Huyu mtoto ameanza tu kuumwa na mapafu na ni sababu unapumua hiyo hewa. Bwana asifiwe. Lakini tunaona Bwana akiwafunulia, anawaambia hapana, mkiona hiyo jambo, kuhani ataangalia na atatoka nje mpaka mlangoni pa nyumba kuifunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Siku ya 7 kuhani atakwenda tena, naye ataangalia. Tazama, ikiwa pigo limeenea katika kuta za nyumba, ndipo kuhani atawaambia wayatoe hayo mawe yaliyo na pigo na kuyatupa mahali penye uchafu nje ya mji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tena anasema siku ya 7 kuhani aingie, aangalie kama hiyo kitu imeenda ikispread kwa ukuta. Bwana asifiwe. Na ukiona hiyo rangi imeanza inaendelea ikienea, basi wanaambiwa tena, atawaambia watoe hayo mawe yaliyo na pigo. Kwa hivyo kule kuko na hiyo rangi, toeni hiyo mawe. Bwana asifiwe. Yaani ni kama kusema hakuna njia nyingine, hiyo mawe lazima itolewe. Ati hiyo mawe itolewe. Kuhani atawaambia wayatoe hayo mawe yaliyo na pigo na kuyatupa mahali penye uchafu nje ya mji. Kwa hivyo hata hiyo mawe yenyewe isitupwe tu hapo nje ya nyumba, iende itupwe nje ya mji, sababu whatever iko kwa hiyo mawe, whether ni mold, whether ni fungus, whatever iko, inaweza kushika tena nyumba nyingine. Bwana asifiwe. Hawa sio lazima waelewe, lakini chukueni, tupeni, haitarudi. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa watupe hiyo mawe mahali pachafu, kisha watatoa mawe mengine na kuyatia mahali pa mawe hayo, naye atatoa chokaa nyingine na kuipaka chokaa hiyo nyumba. Kwa hivyo plaster iwekwe mawe ingine mpya, kisha ipigwe plaster juu. Bwana apewe sifa. Hiyo nyumba itakuwa iko sawa. Bwana asifiwe. Na angalia, anafundisha watu ambao hawaishi kwa nyumba ya mawe, wanaishi kwa hema. But ahadi ni kwamba mtaingia kwa nyumba hizo na mtaishi. Bwana asifiwe. Na wanaambiwa mpake chokaa hiyo nyumba, yani plaster. Ulikuwa umefika? Oh, endelea basi.
Magĩcoke moe mahiga mangĩ mamekĩre mathenya-inĩ ma mahiga macio mangĩ marute, nake mũthĩnjĩri Ngai acoke oithie ndaka ĩngĩ athingithie nyũmba ĩyo nayo. Na rĩrĩ, mũrimũ ũcio ũngĩcoka ũrurumũke thutha wa arĩkia kũrutithia mahiga, na thutha wa aharithia thingo cia nyũmba, ona thutha wa amĩthingithia-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai agĩtonya kũu kuo thĩinĩ abare. Na atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ gũthea ũtheete thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ũcio nĩ mũrimũ wa mangũ ma mũthemba ũrĩa ũrĩaga indo ũũru mũno ũgwatĩte nyũmba ĩyo, nayo nyũmba ĩyo ĩna ng'ũki. Nake mũthĩnjĩri Ngai agĩtharithie nyũmba ĩyo, mahiga mayo na mĩtĩ yayo, ona tĩri wothe wa nyũmba ĩyo, nacio indo icio ciothe acikuithie irutwo kũu itũũra-inĩ, itwarwo kĩara-inĩ na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra rĩu. Ona ningĩ atĩrĩ, ihinda rĩu rĩothe nyũmba ĩyo ĩngĩkorwo ĩhingĩtwo-rĩ, ĩgakorwo ĩhingĩtwo-rĩ, mũndũ ũrĩa ũkamĩtonya nĩagatinda agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. O nake mũndũ ũrĩa ũgakoma nyũmba ĩyo nĩagathambia nguo ciake. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩra irio nyũmba ĩyo nĩagathambia nguo ciake. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai angĩtonya nyũmba ĩyo abare, one atĩ mũrimũ ndũtheete thĩinĩ wa nyũmba ĩyo thutha wa gũthingwo, nyũmba thutha wa yathingwo, nĩagatua ũhoro wa atĩ nĩ theru, nĩgũkorwo mũrimũ ũcio nĩ ũthirĩte.
Amen. Ati acha nianzie 41. Naye atafanya kwamba hiyo nyumba Ikwamue ndani pande zote, na chokaa watakayo kwamua wataimwaga nje ya mji mahali palipo pachafu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kwamba kwa hiyo ukuta mahali kuna hiyo rangi ianze kugwaragwara, yaani wataisugua wakitoa hiyo plaster, hiyo chokaa juu yake, ndio hiyo ichukuliwe, hiyo scrapings zikishatolewa ziende zitupwe. Ati kisha watatoa mawe mengine na kuyatia mahali pa mawe hayo, naye atatoa chokaa nyingine na kuipaka chokaa hiyo nyumba. Kwa hivyo nayo hiyo mawe iko pale itolewe, waeke mengine, alafu waipige plaster juu, waeke chokaa juu yake. Haya, alafu kama hilo pigo likirudi tena na kutokea ndani ya nyumba baada ya yeye kuyatoa hayo mawe na baada ya kuamua nyumba na baada ya kupakwa chokaa, ndipo kuhani ataingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo limeenea ndani ya hiyo nyumba, ni ukoma unaokula hiyo nyumba, ni katika unajisi. Bwana apewe sifa. Naye ataibomoa nyumba, mawe yake na mti yake na chokaa yote na hiyo ya hiyo nyumba, naye atavichukua vyote nje ya mji hata mahali palipo na uchafu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona wanaambiwa arudi tena na kuangalia kama imespread. Ni kuonyesha kwamba hata vile wanafunuliwa kuhusu hii jambo, wanaonyesha kwamba ni jambo ambalo inaweza enda na irudi. Bwana asifiwe. It can still come back. Bwana apewe sifa. Na kuhani ataingia na kuangalia ikiwa hiyo pigo imerudi na imeenea, basi wanaambiwa watabomoa hiyo nyumba yote, mawe yake yote na miti na chokaa yote na hiyo ya hiyo nyumba, naye watachukua vyote nje ya mji hata mahali palipo na uchafu. Kwa hivyo yote itupwe mbali. Tena mtu atakayeingia ndani ya hiyo nyumba wakati huo wote iliyofungwa atakuwa najisi hata jioni. Kwa hivyo hata mtu akiingia ndani atakuwa najisi. Na mtu alalaye ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake, naye alaye chakula ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake. Bwana asifiwe. Ati tena kwamba kuhani akiingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo halikuenea katika hiyo nyumba baada ya nyumba kupakwa chokaa, ndipo kuhani atasema kwamba hiyo nyumba i safi, maana pigo limepoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yale mambo hawa kuhani wamefunuliwa. Kumbuka katika kuangalia ugonjwa kwa binadamu, katika kutoa sadaka, sasa hata kuingia na kuchunguza nyumba na kuelewa kitu ambayo ina spread, ugonjwa fulani ina spread kwa nyumba ambayo imeisha ama inaendelea. Bwana apewe sifa. Hakika walikuwa wamefunuliwa mambo ya ajabu. Na ndio unaona ndugu na dada, hata bila masomo kuna mambo Mungu anaweza kukufunulia na inaweza fanya hata ukisimama na mtu amesoma, watu wakusikize na waseme hakika unaelewa kile unasema. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Sababu yale unasema ni yale Mungu amekufunulia. Na wengi wetu sisi hutaka kufunika ile ya Mungu tukichukulia ya wanadamu ndio iko na werevu. Bwana asifiwe. Bila kuelewa ya kwamba ile imetoka kwa Mungu ndio ina uwerevu zaidi. Bwana apewe sifa. Hawa hata kama mtu angesimama siku hizo waanze kuwauliza ni nini hii, kwa nini mnaondoa hizi vitu, kwa nini mnashughulika nazo? Sababu wao hawaelewi ni ugonjwa. Bwana apewe sifa. Hawaelewi hatari wakati huo. Siku ya leo ndio watu wanaelewa hiyo hatari, lakini siku hizo watu hawakuwa wanaelewa. Hata siku ya leo kuna watu bado waishi na unaweza ona mtu anaishi kwa nyumba na imejaa hizi mold nyeusi na haelewi kwamba hiyo ni hatari kwa maisha yake. Bwana apewe sifa. Sababu hata ukisafisha huwa haitoki, hata ukimwagilia maji huwa haitoki, ubaki hizo vitu nyeusi. Bwana apewe sifa. Na mtu haelewi, lakini Mungu kwa wanawake, watoto wake anawafunulia hatari ya kule ndio mnaenda na mtabarikiwa na mtaishi kwa nyumba ya mawe, lakini mkiona hii kwa nyumba fanyeni hivi. Mkiona hii, hiyo nyumba yote hata ibomolewe. Bwana apewe sifa. Anawapatia ufunuo ya mambo ambao hata wao labda hawaelewi nini haswa inafanyika, but wao wamepewa jina, wanajua ni ukoma, na hiyo ukoma ikispread ni mbaya. Bwana apewe sifa. Na kwa kufuata tu vile Mungu anawafunza, Iliwaondolea madhara, iliwaondolea magonjwa, iliwaondolea hata maafa. Kwa hivyo inamaanisha mtoto mdogo wa Kiisraeli hata anapoishi kwa nyumba yao, hakuna wakati anashikwa na ugonjwa sababu ya ukuta zao. Bwana asifiwe. Atakuwa bila kuwa na ati mapafu yake sijui ameshikwa na nini ama amekuwa na ugonjwa ambayo imemfanya awe na allergy ama kitu kama, sababu Mungu already ameshawaondolea. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akikupenda, Mungu akienda pamoja nawe, kuna mengi atakuondolea. Bwana asifiwe. Utapata kwamba maisha yako kuna vile inaenda na si sababu ya hekima yako, but kuna mambo anakuondolea hata kabla hujafika pale. Mahali pana hatari inatolewa hata kabla hujaingia pale. Mahali kuna ubaya anakufunulia hata kabla haujaingia pale. Bwana asifiwe. Ole wetu sisi wanadamu, sababu ya kutaka tukiona ya Mungu tunaona ai, kuna hata mtu aliita mambo ya Mungu mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Bila kuelewa hiyo ndiyo hekima. Mwenye amezungumza hivyo yeye ni hekima. Bwana apewe sifa. Na kile alisema miaka iliyopita, kumbuka yeye ndiye aliumba kila kitu, na mpaka wa leo tunachunguza kile aliumba miaka mingi na akapumzika. Bwana asifiwe. Hii yote tunasoma mambo yale yeye alishatengeza na akapumzika. Stima kila zote zilikuwa. Bwana apewe sifa. Chemical hizi zote zilikuwa. Sayansi yote ilikuwa, lakini sisi ndio tunaenda tukizigundua. But yeye alitengeza kitambo na akapumzika. Na hatutaki kumuuliza. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, hebu tumtegemee huyu Mungu zaidi na zaidi. Tumuulize kile kizito maishani, tumpatie yeye, atatuondolea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anasemekana kwamba nyumba itakuwa safi kama hiyo pigo haitaonekana kwamba imeendelea. Hebu endelea.
Hĩndĩ ĩyo akĩoya tũnyamũ twĩrĩ tũrĩa tũthiaga na mathagu, na kamũtĩ ka mũtarakwa na karigi ka rangi wa gakarakũ, na mũthobi atherie nyũmba ĩyo natuo. Agĩthĩnje kanyamũ kamwe gatuo kanĩrĩrio na nyũngũ ya nyũmba ĩna maĩ ma mũtahano thĩinĩ wa thĩinĩ matahĩtwo handũ megũtherera. Acoke oe kamũtĩ kau ka mũtarakwa na mũthobi ũcio na karigi kau ka rangi wa gakarakũ ona kanyamũ kau karĩ muoyo, nacio indo icio acitobokie thakame-inĩ ya kanyamũ karĩa gathĩnjĩtwo ona maĩ-inĩ macio ma mũtahano. Acoke aminjaminjĩrie nyũmba ĩyo maita mũgwanja. Nyũmba ĩyo akĩmĩtherie na thakame ya kanyamũ kau gathiaga na mathagu na maĩ macio ma mũtahano hamwe na kanyamũ kau ka rangi kau kangĩ karĩ muoyo na kamũtĩ kau ka mũtarakwa na mũthobi ũcio ona karigi kau ka rangi wa gakarakũ. Nako kanyamũ kau karĩ muoyo karekwo kombũke koime itũũra-inĩ rĩu gethiĩre werũ. Ũguo nĩguo ũkahoroheria nyũmba ĩyo, nayo nĩĩgacoka kuonwo ĩtarĩ na ng'ũki.
Tunaona ati naye atatoa ndege wawili na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo wa kuitakasa hiyo nyumba. Kwa hivyo tunaona kutakasa nyumba yenyewe, baada ya nyumba imefanywa takatifu, imekuwa safi, njia ile wanapewa ya kuitakasa ni ile ile tumesoma tena hapo mbele, hii ambayo wameambiwa watoe ndege wawili, mti wa mwerezi, sufu nyekundu na hisopo, na kuitakasa hiyo nyumba. Kwa hivyo ndege moja anachinjwa, tunaona kwamba wataweka damu yake na kuinyunyiza, na ndege huyo mmoja ataachiliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile tu tumesoma hapo mbeleni, hivyo ndivyo bado, hiyo ndio njia anapewa ya kutakasa nyumba baada ya nyumba imesemekana kwamba ni safi. Bwana asifiwe. Nitaruka tu hapo mpaka 52. Naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na sufu nyekundu. Lakini ndege aliye hai atamwacha atoke mle mjini aende nyikani. Ndivyo atakavyofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo nyumba, nayo itakuwa safi. Bwana apewe sifa. Na Mungu alikuwa amesema kwamba yeye aki